Nilimsikia mtu mmoja usema wamekufa watu unaona 70. Ha, wewe umewaona 70 unaowajua, unajua wasiowajua wamekufa ngapi? Tena inawezekana unashtuka kwa sababu ukoo wako mdogo. Mimi mwenye ukoo mkubwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mjumbe wa Kamati Kuu CCM Taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Taifa, Kheri James amewataka Watanzania kupuuza taarifa za vitisho zinazotolewa katika mitandao ya kijamii zinazoleta taharuki kwa jamii kuhusu maambukizi ya COVID-19. Alitoa kauli hiyo leo wilayani Mufindi mkoani Iringa wakati akizungumza na mabaraza ya Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi wilayani Mufindi katika ziara yake ya kikazi ya siku 4 mkoani Iringa.
Kama wote mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiwasisitiza Watanzania juu ya umuhimu wa kuchukua tahadhari juu ya changamoto za maradhi mbalimbali yanayoikabili nchi yetu, lakini pia akiendelea kusisitiza umuhimu wa kumtanguliza Mungu katika vita zetu, kwa maana ya kwamba Mungu ndiyo silaha ishindayo vita zote. Na kwa msingi huo tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba kila mmoja kwa nafasi yake na mazingira yake aendelee kujikinga, kujitunza na kuwakinga wenzake. Ukijikinga wewe unawakinga na wengine. Usipojikinga wewe utawaangamiza na wengine. Lakini katika kujikinga na maradhi yote ni muhimu kutambua kwamba hakuna kinga ya kifo isipokuwa kuna kinga ya maradhi. Aponyaye ni Mungu na atoaye kibali cha kufa ni nani? Ni Mungu. Kwa sisi tunao umuhimu mkubwa wa kuwalinda wenzetu na kujilinda wenyewe. Lakini katika kujilinda huko tunajilinda na maradhi, lakini kamwe hatuwezi kujilinda na kifo, kwa sababu kila aliyekubali kuumbwa amekubali kufa. Ndio maana leo wapo watakaoepuka kifo cha korona, lakini ajali za barabarani zinawaondoa, kifaduro kinawaondoa, malaria inawaondoa, ukimwi unawaondoa, radi zinawaondoa, wachawi wanawaondoa. Na mnipigie makofi, nimewaambia ukweli. Kwa tujikinge na maradhi, lakini tukitambua kwamba hakuna namna tutajikinga na kifo. Kifo ni sehemu ya ukamilifu wa mwanadamu. Ndiyo maana wapo watu wamejikinga kwa kila hali, lakini Mungu kawaondoa kwa ajali. Wapo watu wamejikinga kwa kila hali, lakini Mungu kawaondoa na maradhi ambao wala hawakuyategemea. Kwa hiyo tunasisitiza umuhimu wa kujikinga na kuwakinga wenzetu ili jamii yetu iendelee kuwa ni jamii salama ambayo kila mmoja atakuwa salama kufanya shughuli zake na nchi yetu hatimaye kuwa salama kwa ujumla. Kwa hiyo niwasisitize raia mmoja mmoja, familia zetu, mashirika, taasisi, vikundi, kila mmoja awe ni msaada wa kumkinga mwenzie ili jamii yetu iendelee kuwa ni jamii salama kwa maslahi mapana ya usalama wa watu wa nchi yetu na nchi yetu kwa ujumla. Nisisitize umuhimu wa kupuuza wanaoleta taharuki. Sikubali kutishwa. Kutishwa, uwezekani mambo ni mabaya sana. Hapana. Yupo ambaye yeye hupanga yaliyo mema na mabaya. Yupo ambaye anawakinga hata wale ambao hawajajikinga wenyewe. Sisi tunaomwamini Mungu hatuna mashaka. Hatuna mashaka kabisa. Kama Mungu alipanga tuondoke kwa sababu hii, hakuna jitihada za mwanadamu zitabadilisha mpango huo. Kwa hiyo tusitishwe. Watu wanaokufa wanakufa kwa sababu Mungu alipanga wafe. Kama ambavyo na sisi siku zetu zikifika tutakufa. Mwalimu Nyerere yuko wapi? Aliuliwa na korona. Kawawa yuko wapi? Aliuliwa na korona. Wakati umefika. Na sisi wakati wetu ukifika, kama ni kwa sababu hii ama nyingine, tutaondoka. Kwa usiwatishe wenzako. Nilimsikia mtu mmoja usema wamekufa watu unaona 70. Ha, wewe umewaona 70 unaowajua, unajua wasiowajua wamekufa ngapi? Tena inawezekana unashtuka kwa sababu ukoo wako mdogo. Mimi mwenye ukoo mkubwa. Wewe unatishwa na wale waliotangazwa kwenye magazeti. Je, ulishawahi kusimama hospitalini ukaona majeneza yanayotoka na kuingia? Muulize jirani yako anayekaa karibu na makaburi, anaona wanazikwa wangapi kwa siku. Muulize na jirani yako anayekaa karibu na hospitali, anaona majeneza mangapi yananunuliwa kwa siku. Je, wote wanakufa kwa korona? Hapana. Wakati ukifika.
Kuna kipindi kwenye familia wanakufa watu mpaka mnasema tumerogwa, kumbe ni wakati. Mungu akimuumba mtu leo anaweka na tarehe ya kuondoka kwake. Huwa inafikia wakati watu mliosoma darasa moja tarehe zenu zinafuatana. Watu wanaotoka kijiji kimoja tarehe zinafanya nini? Zinafuatana. Mnashangaa kwenye kijiji na fulani jeneza limeletwa jana na fulani limeletwa juzi, na sasa hiki kijiji kina matatizo. Sio matatizo, wakati wao uliopangwa na Mungu umefanya nini? Umefika. Sema baba, sema baba, sema. Kwa asije mtu Mufindi hapa akawatisha, akawajaza hofu, mkawa na wasiwasi. Yupo yule alindaye ngome isiyotetereka, atawalinda, atawakinga na ataweka kwa salama wakati wote. Sisi tunajikinga, tunanawa mikono, tunajitenga na tatizo lilipo, tunafanya hivi, tunafanya vile, ndio wajibu wetu. Tunaweza kujikinga, lakini hatuwezi kuzuia kifo kama Mungu akipanga kuja kupitia njia hiyo. Hatuwezi. Hatuwezi. Mwambie jirani yako, mwache Mungu afanye kazi yake, na mimi na wewe tutimize wajibu wetu. Basi wajibu wetu ni kujikinga, na maamuzi ya Mungu yanabaki kadri alivyoyapanga. Huo ujumbe umekwisha. Maana katibu, watu wanatishwa sana, magazeti, saa nyingine kwenye TV huko, kwenye nini. Nani hapa ambaye hajui kwamba ipo siku atakufa? Nani? Anyoshe mkono. Utakufa tu. Uwe na cheo utakufa, uwe maarufu utakufa, uwe mnene utakufa, uwe mrembo utakufa, uwe utakufa tu. Tena usiogope, mwambie jirani yako tutago. Utakufa tu. Vitu jiulize, msekero, jiulizeni. Tunapambana kutokufa ama tunapambana na maradhi? Sasa kama ni maradhi tupambane nayo bila kutaja kifo, kwa sababu kifo hakina mbadala. Tusipambane na maradhi kwa kutumia kifo kama njia ya kuwatisha watu, kwa sababu wajikingao na wasiojikinga wote watakufa, kwa sababu ndio njia ya mwanadamu. Ndugu zangu, msije mkadhani nahubiri mkaanza kuleta na sadaka. Sasa tuzungumze maneno ya leo. CCM oye! CCM safi! Mufindi oye! Tukajikinge, tuwakinge na wenzetu. Tukajilinde, tuwalinde na wenzetu. Tukajitetee, tuwatetee na wenzetu. Huku tukimwacha Mungu akiwa ndio silaha kuu katika vita na mapambano tulionayo.
Akizungumzia uhai wa chama na jumuiya, James amesema kuna umuhimu wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushawishi wanachama wapya kujiunga katika chama chao.
Ziara yetu ya leo ni ya kukagua uhai wa chama na jumuiya. Tunapozungumzia habari ya uhai wa chama na jumuiya, tunazungumzia wanachama. Chama chetu kiko hai. Je, tuna wanachama? Huko matawini, mashinani, katani, wilayani, wanachama tunao? Tukiwa na wanachama wa kutosha wanaoitambua itikadi yetu, wanaokikubali chama chetu, tunasema chama chetu ni hai. Tukiwa hatuna wanachama, hatuwezi kusema chama chetu kiko hai, kwa sababu uhai wa chama ni wanachama. Kwa jukumu la kwanza leo katika kukumbushana, kila mmoja anapotoka hapa akaangalie kwenye kata yake, kwenye tawi lake, kwenye shina lake, je, ameongeza wanachama? Wanachama ndiyo chama, bila wanachama hakuna chama. Uhai wa chama chetu ni wanachama. Lakini ili tupate wanachama, lazima ziwepo njia za kuongeza wanachama. Wapo watu watajiunga na chama chetu kwa sababu tu ya itikadi ya chama chetu. Wanaupenda ujamaa, wanakiri, wanaamini katika ujamaa na kujitegemea, wanajiunga na chama chetu. Lakini kuna watu wanakipenda chama chetu kwa sababu ya historia yake. Ni chama kilichopigania uhuru wa nchi yetu, ni chama cha waasisi wa taifa letu, ni chama kilichoasisi maendeleo ya nchi yetu. Kwa historia hiyo wanakipenda chama chetu. Lakini kuna watu wanakipenda chama chetu kwa sababu ya muundo wa chama chetu. Wanapoona namna uongozi wa kitaifa ulivyo, wa mkoa ulivyo, wa wilaya ulivyo, wa matawi, ule muundo tu wa vikao, taratibu Zake basi, mimi CCM naipenda bwana, namna muundo wake wa uongozi ulivyokaa ni muundo mzuri, anakipenda chama chetu.
Akimaliza kwa kusema vijana wanatakiwa kuisaidia serikali katika kutimiza malengo ambayo wamewaahidi wananchi ndani ya taifa letu. Hivyo vijana wa Chama cha Mapinduzi washirikiane na vijana wengine kuilinda nchi yetu pamoja na kuhakikisha maono na malengo ya Rais Magufuli yanatimia.
Sasa tunayo kazi ya kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha tunatimiza malengo ya kuwatumikia vijana wenzetu na malengo ya kujenga nchi yetu. Tukawasaidia madiwani na wabunge kutafsiri yale ambayo wananchi wanayatarajia. Tukaisaidia serikali kufanyia kazi yale ambayo tumewaahidi wananchi katika uchaguzi uliokwisha. Lakini pia tukawe wakalimani wa dhamira na malengo ya serikali kwa wananchi. Tuwaambie wananchi serikali imekusudia nini, inaendeleaje, imefikia wapi. Lakini pia tutumie ujana wetu kutafuta taarifa ambazo wananchi wanazihitaji ili tuwasaidie wananchi wetu kuwa na taarifa za kutosha kuhusu mambo yanayofanyika kwenye maeneo yetu. Wananchi wasipate tabu ya kutafuta taarifa zao. Wananchi wasipate tabu ya kujua mwelekeo wa serikali yao. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tujitahidi. Lakini jambo lingine, vijana wa Chama cha Mapinduzi tushirikiane na vijana wengine wote nchini kuijenga nchi yetu, kuilinda nchi yetu, kuitetea nchi yetu na kuhakikisha maono na malengo ya rais wetu yanatimia. Ni imani yangu mimi kama kijana wenu na kiongozi mwenzenu, nimekuja kuwakumbusheni umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tumeonyesha wajibu wetu kama vijana ndani ya taifa letu. Baada ya kueleza maneno haya, nikushukuru sana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya hii, wewe pamoja na wenzako kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Nishukuru kamati yako ya utekelezaji na baraza la Umoja wa Vijana la wilaya. Niwatakieni kila la heri. Hongereni kwa namna ambavyo mmesaidia harakati za uchaguzi, na sisi tunatambua kazi nzuri iliyofanywa na jumuiya. Mungu akubariki sana mwenyekiti.
Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV.